Amen. Tunasema asante kwa nyinyi wote mlifika siku ya leo. Acha Mungu akuwe mwema kwa ajili ya maisha yetu. Kila leo mimi nakuwa na neno ambalo ninaisema, kuamka, kulala na kuamka tena ni nini? Ni mapenzi ya Mungu. Wengi walilala jana, lakini saa hii hawakuona au hawako kama hai kama sisi. Ndio maana kila leo wakati unaamka, mwambie Bwana asante kwa kazi ambayo unaifanya, sababu yeye ni mwema kila siku katika maisha yetu. Unajua kuna kitu moja nakuwa napenda kuambia watoto wa Mungu, ndugu zangu katika Joka Safari ya Mbinguni. Kila siku ninakwambia, wakati unalala unapumzika, hiyo utu ambayo Mungu alitia ndani mwako inakuwa inatoka inaenda, kisha wewe unabaki hapo kwenye kitanda, unabaki kama mtu tu pekee, hakuna kitu ndani mwako. Ndio wakati unaona shetani anakuja anaitumia mwili yako hivi usiposimama katika mapenzi ya Mungu. Na wakati utu uko ndani mwako unatoka unaenda, hiyo ndio pumzi ya uhai ambayo Mungu alifanya nini? Alikupatia. Ndio maana unajikutana unakuwa kwenye ndoto, unajikutana umekuwa Amerika, unajikutana umekuwa Afrika, unajikutana ulienda fasi hiyo. Sio wewe, ni kile kilio ndani mwako, ile roho ambayo ndani mwako ndio inatoka inakwenda. Na wakati inakwenda, muovu shetani ndiyo muda anafanya nini? Anatembea kwa ajili ya miili zetu. Warozi ndio inapata wakati wanatembea katika miili yetu. Ndio maana unasikia wengine anafika anakupona, anafanya nini? Wakati unaingia kwenye ndoto ambazo hazikufurahisha au ndoto za kutisha, unajisikia mara moja unakuja, ukirudi huyo utu ambao ulitoka, unaporudi ndani mwako unajisikia kufanya nini? Kusisimuka. Unajikutana unapata hiyo pumzi ya uhai. Ndio maana usifikirie ya kwamba wakati unaona mapambazuko ni kusema uko special. Hapana, ni grace ya Mungu, ni neema tu, sababu wengi wanaingia wanaenda kwa ndoto na hawarudi, lakini sisi tuko na Bwana anaendelea kutembea juu ya maisha yetu kila leo. Amina. Ndio maana inabidi tufanye nini? Tuendelee kumsifu. Mara nyingi nakuwa naambia watoto wa Mungu, muda ambao tuko nao unakuwa muda mdogo. Kila leo tunakuwa tunalala tunasema, oh Mungu, tuko hapa, tumelia toka nyumbani, tunaambia Bwana utusaidie, Bwana tusaidie, tunafika mahali hapa. Ahadi ambazo tunampatia Mungu kusema nikiingia katika hiyo mji Bwana itafanya nini? Nitakutumikia. Nikifika huko, e Mungu, nitakufanyia kazi. Mungu ukinibariki nitafanya nini? Nitakufanyia kazi. Lakini unakuja kujisikia ahadi ambazo tunakuwa tunazipatia Mungu zinatushinda kufanya nini? Kutimiza. Ndio maana unakutana mambo mengine inakuwa magumu. Ndio maana unajikutana ulifika hapa, tunasahau, tunaingia katika maisha ambayo tuko tunaendea hapa, lakini maisha tuko nayo hapa hivi inatufikisha wapi? Hakuna. Kila siku inakuwa nasema afadhali kwetu Afrika unakuwa unapumzika, utafika unapumzika, ulikuwa na mzigo wako kidogo, unakaa utasema umemanjoy. Lakini hapa kila leo mapambazuko na kucha, inabidi uende ufanye nini? Uende upambane. Kila leo inakubidi wewe utoke uende ufanye kazi. Ukikaa siku moja au siku mbili, unaona mambo yote yanafanya nini? Yanaharibika. Sasa tutalia tena twende wapi? Tutalia tena nini Mungu atufanyie? Angalia kwenye Mungu anakufanyia. Wengine biko nalia, wengine wanapanga lakini wanashindwa, wengine wanafikiria tafanya hivi lakini hawafikii hiyo ambayo Mungu anaendelea kufanya nini? Kufanyia. Ndugu yangu, mpatie Bwana utukufu. Saa moja, saa mbili ya kusikia neno la Mungu ni ya thamani katika maisha yetu. Ndio maana nakuwa na maisha tuko nayo hapa bila Yesu ni maisha nini? Maisha magumu. Ndio maana nashukuru sana kwa sababu Mungu anaendelea kutulinda, Mungu anaendelea kutusaidia, anaendelea kutupatia nguvu, hata tunaendelea kupiga hatua. Bwana akubariki, endelea kupiga hatua ili uone mkono wa Bwana mbeleni kwako. Amina. Leo ni siku yetu ya Sunday, tunaenda kusikia neno la Mungu.
Na tutasikia neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo, kitabu ya Mwanzo. Bwana asifiwe sana. Kitu moja tunaenda kuzungumzia siku ya leo, napenda tuzungumzie kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya type tatu ya Israeli. Bwana asifiwe. Unajua, mara nyingi shie tunakuwa tunaongea tunasema sasa Israeli ni watu ambao walikuwa wanabarikiwa na Mungu. Israeli ni wachaguliwa ambao Mungu aliwachagua tu. Lakini nilipenda leo nikuambia kama kuna aina tatu ya Israeli. Bwana tusaidie. Aina tatu ya Israeli ni nini? Najua itakushangaza sababu Biblia inafanya nini? Nakuwa natuambia sasa Israeli tu, Israeli peke yake. Lakini nakwambia tuko aina tatu za Israeli. Na leo tutaenda kufanya nini? Tujikaze tuangalie, Mungu atatusaidia kama tutaendelea na usikie namna gani. Kuna Israeli ya kwanza ambayo inaweza kukuambia kila leo. Iko Israeli ya nini? Ya kimwili. Mwili ambayo Mungu aliibariki na akatoa ama uzao 12 wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni nini? Ni katika mwili. Na ile ilifanyika nini? Ilifanyika na kitabu cha Agano la Kale ndilo ambao wanaeleza nini? Wanaeleza physical Israel. Unajua, mara nyingi nakuwa nakuambia Mungu anakuwa anatumia sisi wanadamu kimwili na anakamata mambo ambayo tunafanya nini, tunaiongea au kusikia neno la Mungu, iko mambo ya kiroho, na usipoingia kiroho unakuwa unaona kama iko nguvu. Utaenda angalia tepu ya kwanza ya Israeli iko ya kimwili, tutafika tuangalie Israeli ya pili iko spiritual Israeli. Ni Israeli ambayo inajitamanisha na inajisemea katika maisha ya kiroho. Na kuna ingine Israeli tunaita iko New Israel. Hiyo ndiyo ambayo Israeli ambayo tunaenda kuingojea ili siku Bwana atakuja auchukue, na ndio itakuwa Israeli ya nini? Israeli ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Nisikie kwa makini, tutapambana polepole, tuangalie kama tukiendelea, tusikie kitabu kitatuambia nini. Tusome katika kitabu ya Mwanzo. Kama uko na peni ama karatasi, andika, utaenda kusoma nyumbani, itakusaidia kusoma kwa kirefu. Tutaenda soma katika kitabu ya Mwanzo 32 mstari wa 22 mpaka 28. Tusikie natuambia nini. Akawatoa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mwelekeo hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukategua uguvu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna mapambazuko. Akasema, sikuache usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umshindaji. Amina. Kitabu ya Mwanzo 32 mstari wa 22, 22 mpaka 28 inatuambia kwa ajili ya historia ya Yakobo. Tunajua historia ya Yakobo. Yakobo fanya nini? Alijitahidi akakamata baraka za ndugu yake Esau. Walizaliwa Yakobo na Esau. Lakini wakati Yakobo alifanya nini? Alikamata urithi wa ndugu yake, aliiba urithi wa ndugu yake, Ndugu yake akaanza kumtafuta ili afanye nini? Ili amwende amuue. Lakini Yakobo akafanya nini? Akaenda nchi nyingine ambayo Mungu alikuwa anamwahidi. Kufika huko katika nchi alienda, akafanya nini? Mungu akamubariki. Baraka ambazo alitoka nazo huko kwa baba yake, ambayo baba yake alipombariki akaenda nazo, akafika huko akatawala, akazaa watoto. Alipozaa watoto, watoto walikuwa 12. Lakini wakati Yakobo Mungu alipombariki akasema, ninakuwa na watoto 12, na ili nakuwa na watoto 12, afadhali niende nitembelee ndugu yangu Esau, nimwambie ndugu yangu, ni mimi mdogo yako ambaye niliyekosea, nakuja tufanye nini, tukae kwa pamoja. Lakini Yakobo alipopanga kwenda huko, akatuma wapelelezi kwenda kumwambia ndugu yake, tunakuja kukuona wewe. Lakini ndugu yake akamwambia, umwambie asije, mimi niko nakuja mpaka nifanye nini, nimumalize. Ukifuata historia hiyo, Yakobo aliposikia kama ndugu yake anakuja ili ammalize, akagawanya vipande vitatu za watu walikuwa naye, akatia fensi ya kwanza, akasema ndugu yangu akifika, mjikaze mwangalie jinsi mtammaliza. Akakamata defense ya pili, akagabula wale wengine, akasema bwana, wale wakishindwa nyinyi mkamate ile defense. Na yeye akatoka nini, akakamata defense ya nini, defense ya tatu. Bwana tusaidie. Lakini wakati Yakobo alipokuwa iko hivyo, akaona hapana, sio vema, akawa na woga ya kufanya nini, ya kusema ndugu yake atakuja kumaliza. Akakamata vitu vingine alivyokuwa nayo, akavuka mto, ndio akasema akawatoa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akamshindana naye mwendeka hata haifai. Wakati Yakobo yeye alitoka akaenda kufika, ikafika usiku. Wakati ilifika usiku, Yakobo alikuwa obligé kufanya nini? Kuingia kwa ndoto. Na wakati aliingia kwa ndoto, akajikutana nini? Akajikutana iko kwa ndoto, iko napigana na mtu. Mtu anakuja, anafanya nini? Anapigana naye. Mtu anakuja, anapigana naye. Lakini Yakobo hakumwachilia. Akamshika, akamshika. Ila Yakobo hakujua ni nini, hakujua ni nani. Ukiangalia kupitia tunatuambia nini? Utaona mtu ambaye alikuwa, Yakobo alikuwa akikubania, anambania mguu, anamwambia mimi sitafanya na sitakuacha. Lakini mtu huyo akafanya nini? Mtu alifika akamwambia, wewe ni nani? Uniache mimi nifanye nini? Niende. Yakobo akamwambia, mimi sitakuacha kama huyafanya nini? Kama hauyanibariki. Bwana tusaidie. Alipigana usiku, alikuwa akikimbia vita, lakini alienda akapigana, hakujua ni nani ambaye yuko anapigana naye. Ukisikia mstari wa 27 anatuambia, akamuuliza jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Bwana tusaidie. Wakati malaika alikuwa akipigana naye, akaona Yakobo anafanya nini? Anamshikilia. Akamwambia, wewe ni nani? Mimi Yakobo. Lakini malaika akamwambia, wewe sio tena nini, sio Yakobo, unakuwa nini? Unakuwa Israeli. Hapo wakati Yakobo anabarikiwa, mapambazuko kachuka, ikapambazuka, huyo mtu alikuwa apigana naye akaenda, akachakutana, anabarikiwa peke yake na watoto wake nini, watoto 12. Bwana tusaidie. Hiyo ikakuwa mwanzo ya jina ya Israeli, sababu Bwana alitumia jina ya Israeli kufanya nini? Kutumikisha watoto wake ambao waliochaguliwa. Wakati unachaguliwa, unakuwa mtoto wa Mungu, unakuwa ambaye umeamua kufanya nini? Kwenda mbele na maisha ya Mungu. Unaendelea nini? Unaendelea kuwa nini? Mtoto wa Yakobo. Ndio maana unasikia hapo mwanzo Israeli yeye ambayo ilitumika kimwili. Ukiangalia katika Yakobo Mwanzo 3 na 2, 2 na 2 inatupatia historia. Acha tushuke tuangalie Mwanzo 3 na 5 kenda mpaka 11 inatuambia nini? Yakobo.
Hiyo inakamilisha ya kwamba wakati malaika alimwambia wewe hautafanya nini, hautaitwa tena Yakobo, lakini unaitwa Israeli. Ilibidi hiyo Israeli iendelee ifanye nini, ifikie kipindi kilikuwa nafikia. Tukaenda Mwanzo kuzirisha hiyo nayo Yakobo, tusikie natuambia nini. Mwanzo 3 natuambia namna gani? Akawatoa hiyo ilisha. 4:9 mpaka 29, 4:9-29 inatuambia akawaamuru akasema, mimi nimekwenda kukusanywa pamoja na watu wangu, mnizike pamoja na baba zangu katika pango lililo shambani mwa Efroni Hiti. Hiyo story inafanya inatuambia nini? Wakati alipobarikiwa akaamua kusema acha yeye aende, akifika aende azikwe katika shamba, atafanya nini? Ataendelea. Bwana tusaidie sana. Yakobo akurudia nyuma. Mwanzo hiyo hiyo 3:2 nafika na tukamilishia hiyo hiyo neno kama jinsi ilikuwa inasema. Hakuna kitu ambayo inaweza kupitia. Ni kusema Israeli kwa mwanzo ilifanya nini? Ilikuwa mtu ambaye alikuwa amepotea, akafanya nini? Akabarikiwa, jina ikafanya nini? Ikabadilika, ikakuwa nini? Ikakuwa Israeli. Ni kusema mtu ana overcome, manake kwenye ulikuwa umetoka kisha unarudia unaenda, hiyo ikakuwa nini? Israeli ya kwanza. Na hiyo kitabu ya 3:5 inatukamilishia vile vile Israeli ilikuja, Yakobo hakuikala tena na hiyo jina, lakini Yakobo akafanya nini? Akaitwa Israeli. Na yaani kusema umoja au nation, umoja wa watu, akafunga watu, akafanya congregation moja ya watu ambao wanaendelea kufanya nini? Kuitwa Israeli. Na hapo hapo kulitokea hiyo kabila 12, kabila 12 ya nini? Ya Israeli. Ndio unasikia Biblia inatuambia kusema sasa no, Israeli ni kizazi ambacho kilichelewa na Mungu. Bwana tusaidie sana. Tukiendelea unaweza fika kusikia nini? Mwanzo hiyo hiyo wakati mtu ana overcome kukuya na kufanya nation, maana yake tukakamatia kusema Israeli alituambia nini? Israeli ni mtu ambaye alikuwa amepotea, kama vile toka ndugu yake akarudia na tena anafanya nini? Anachaguliwa kama kuwa nini? Kuwa watu wake. Basi Israeli ni watu ambao wanaendelea na kuifanya kazi ya Mungu, ndio watu ambao waliotumika katika agano la nini? Agano la Kale. Bwana asifiwe sana. Tukiendelea tusikie habari yetu natuambia Israeli ilienda namna gani? Ukisoma katika kitabu ya Kutoka sura 19 mstari wa 5 mpaka wa 6 inatuambia nini? Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Bwana tusaidie sana. Yakobo akabarikiwa. Wakati alibarikiwa akageuka jina kuwa Israeli. Bwana akamwambia, ambia hiyo taifa ambayo mimi nakupatia ifanye nini? Ikutii. Msikilize neno langu, muendelee kutii na muendelee kufanya mapenzi ya Mungu. Msipofanya mapenzi ya Mungu, Israeli itafanya nini? Itakuwa ikitikisika. Yakobo akaendelea na nation yake, na vile akafanya nini? Akafikia kipindi ambayo ilikuwa inafikia. Ndio tukasema katika maisha au kabila hiyo tunasema Israeli, mwanzo yake ni kusema nini? Ni Yakobo. Yakobo alipobarikiwa akaitwa Israeli kimwili. Alipokuwa kimwili, Israeli huyo wa kimwili akazaa watoto 12. Wakati alizaa watoto 12, hao watoto 12 ndio waligeuka nation ambayo tunaifanya nini? Ikazaa Israeli. Mnatoka vitu vipande vipande, tutaendelea kujua nini inaendelea mbele siku zile zinakuja. Amina. Mwisho ya Israeli ya kwanza ya kimwili ilikuwa namna gani?
Nadhani nilikuambia ya kwamba tunakuwa na Israeli tatu. Israeli, jina Israeli ya kwanza ni hii ambayo Bwana alitumia kimwili katika Agano la Kale. Lakini ukifikia mwisho wa hiyo Israeli ya kwanza itatuambia nini ilikuwaje katika maisha hiyo. Wakati Yakobo aliendelea, Israeli ikafanya nini? Ikatawaliwa na mfalme Solomon. Sisi tunaelewa mfalme nani, habari ya mfalme Solomon. Walifanya nini? Mfalme Solomon aliendelea, Israeli ka vitu mingi ilienda huko na huko, lakini ilifika wakati Israeli ikafanya nini? Ikamkosea Mungu. Wakati Israeli hiyo ya kimwili ilimkosea Mungu katika Agano la Kale, Bwana akafanya nini? Akauzika, hakupendezwa na Israeli. Akawaambia, niliwaambia mtii ahadi zangu, muendelee katika mapenzi yangu na nyinyi nitakuwa nao. Sasa kwa sababu Israeli ilikuwa ikitumikiwa kimwili, na kuambia Mungu alikuwa akifanya mambo katika kimwili na anatumia kiroho. Na vita ambayo tunakuwa tunatumia kila leo sio ya nini, sio ya za mwili, lakini ni ya Roho Mtakatifu. Amina. King Salomo akafanya nini? Akaendelea kumkosea Mungu. Na hiyo ndio ilikuwa nini? Ilikuwa mwisho ya nini? Ilikuwa mwisho ya Israeli ya kwanza. Israeli ya kwanza kimwili kuisha. Sio kusema kuisha maana yake walifika wakamalizika, hapana. Walitoka katika mapenzi ya Mungu. Wakati walitoka mapenzi ya Mungu, Salomon akafika akaanza oa wanawake. Uchafu mingi kafanyika, mambo mingi ambayo ilifanyika. Ukisoma katika vitabu ambavyo natuambia hapa hivi, Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi, wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Edomi. Ni kusema kulikuwa machafu mingi. Ukisikia ile mstari kisi inaendelea, kuna historia itakupatia. Ukikamata kitabu ya King 11, mfalme Wafalme 11, mfalme wa kwanza 11 mpaka kuanzia mwanzo. Tumekata hapo ukiendelea historia hiyo. Zambi zilifanyika mingi sana, zilikuwa mingi na zikupendeza Mungu. Ndipo Mungu akasema Israeli imefanya nini? Ikakuwa mwisho ya nini? Ikakuwa mwisho ya Israeli. Sababu mfalme Salomon wakati alifika akatembea kufanya hiyo mabaya manini mingi, uchafu ikakuwa mingi. Bwana akafanya nini? Akawatoka. Agano ambayo je walikuwa nayo na Mungu wakafanya nini? Hawakuitimiza. Bwana tusamehe sana. Mwisho ya nini? Mwisho ya ufalme wa kwanza wa Israeli ilikuwa nini? Mwanzo yake, kama vile nani yetu natuelezea, tunafanya pale kwa kuelewa kisha uelewe. Mwanzo ikafika Yakobo. Yakobo akafanya nini? Akazaa watoto 12. Watoto 12 walipofanya nini? Ikafika mpaka mwisho. Bwana wakati alipoona mambo yanachafuka, akasema agano la kale zinafanya nini? Inakwisha. Akasema afadhali afanye nini? Atumie agano jipya. Bwana tusaidie. Agano jipya, hapo ndipo kulikuwa mwisho ya Israeli ya kwanza ya mwili. Kukakuja Israeli ya pili. Israeli ya pili ambayo tunaendelea kufanya nini? Wakati Mungu aliona na uzika na dunia, akasema nifanye nini? Akasema agano ambayo nilikuwa nao na watoto wangu na watoto wa Mungu walifanya nini? Waliikataa. Akatuma Yesu Kristo. Akasema kwa sababu agano la kale linafanya nini? Zambi zinakuwa mingi. Nitafanya nini ili niokoe watu? Ndio Israeli ya kimwili. Bwana tusaidie sana. Mungu akasema no, hakuna cha kufanya. Akaleta Israeli ya pili. Israeli ya pili, tukiingia Israeli tunaita kwa spiritual Israel. Ni kusema ni Israeli jina hiyo ya watoto ambao wanaookoka na kumfanya nini na kumpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Njo mwanzo ya Israeli ya nini? Mwanzo ya Israeli ya pili. Israeli ya pili wakati ilikuja, Mungu akasema nifanye nini? Nani mwenyewe alikuwa? Wakati Yohana anafika, anambatiza Yesu. Yesu anazaliwa, anafika, wanamkataa. Yesu akatoka kaenda fasi nyingine. Wakati alienda, njo akapata watu wakamfuata, akasema nyinyi nafanya nini? Na wazaliwa, mnazaliwa watu ambao aliowaendea hawakufanya nini? Hawakumkubali. Tukisoma Yohana, tusikie Yohana anatuambia namna gani. Yohana Wa kwanza mstari Yohana ya kwanza 12 mpaka 13 nasema hivi: basi wote walimpokea aliwapa uwezo wa kufanya watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana tusaidie. Wakati Israeli ya kwanza ilimalizika, walimkosea, ni kusema hiyo agano la kale likavunjika. Bwana akasema hakuna cha kufanya, akamtuma Yesu. Wakati alimtuma Yesu Kristo, Yesu Kristo akakuja na Israeli, akasema wewe ambaye unamwamini, wewe na mimi ambaye tunaenda tunaifanya mapenzi yake, sisi ni wa nini? Ni watoto wa nani? Wa Israeli. Iko jina la Israeli ambayo linakuja kwa nini? Zilikuja si kwa kuzaliwa kwa mwili kama vile Yakobo alibarikiwa akapata jina hiyo, lakini tukazaliwa kwa kiroho. Sasa sisi tukakuwa wana wa Israeli. Wakati Yesu alikuja wakamkataa, akatoka nje. Wakati alipotoka nje, watu wakamwamini. Ndio hapo nasikia Biblia inatuambia ikasema, sio walizaliwa kwa nini? Sio kwa mwili au kwa nini, lakini kwa wale waliomwamini Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Yohana 16 mpaka 3 na 3 natuambia nini? Hayo nimewaambieni amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Yesu kisha kufanya nini? Yesu kisha kukamata watoto wake kuhubiri Injili, akasema anabidi aanze Israeli ya nini? Israeli ya pili. Na hiyo Israeli ya pili ilibidi ifanye nini? Ianziwe na nani? Na nani aliyeianza hiyo Israeli ya pili? Ni Yesu Kristo. Kisha kuzaliwa. Tusikie Biblia inatuambia namna gani pale. Najua hatutamalizia, lakini tutaenda malizia kwa wiki nyingine inakuja. Bwana asifiwe sana. Israeli ya pili ikafanya nini? Yesu ndiye alikuja akatuokoa, akatoka wakati watu walikuwa wanaingia, akakufa kwa ajili ya maisha yetu. Akasema wewe na mimi, wakati unaniamini, wakati unaamini mapenzi ya Mungu, tukageuka kuwa nini? Kuwa wana wa Israeli. Tukapita kuwa wana wa Israeli katika kiroho. Wakati sababu tulisikia nini? Tulisikia neno la Mungu. Na nani alitufanya nini? Mwenye aliturestore ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ukisikia Biblia inatuambia namna gani katika Luka mstari wa 6, Luka 6:12 mstari wa 16 inasema nini? Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume: Simoni aliyeitwa jina la pili Petro, na Andrea ndugu yake, na Yakobo na Yohana na Filipo na Bartolomayo na Matayo na Tomaso na Yakobo na Alfayo na Simoni aitwaye Zeloti na Yuda wa Yakobo na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti. Bwana tusaidie sana. Wakati Yesu alitoka kumaliza, akaanza Israeli ya pili. Wakati Yohana aliingia akafungwa kwenye jela, alitangaza, alimbatiza Yesu, lakini alikuwa hajue ya kama anambatiza nani. Yohana akatuma wanafunzi wake akasema, mwende mumuulize huyo ndiye au tumngojee mwingine? Lakini Yesu akamwambia, mwende mwambie Yohana kule gerezani ya kwamba vipofu wanafanya nini? Wanaona. Viwete wanafanya nini? Wanatembea. Hapo ndio ilikuwa mwisho ya Israeli ya kwanza. Hatuna habari nyingine kusikia Yohana Mbatizaji ambaye aliyembatiza Yesu aliishia wapi. Na hapo hapo ndio Yesu alianza mission yake ya pili. Akaingia kwenye mlima. Alipofika kwenye mlima akaenda akaomba. Alipotoka, Roho Mtakatifu ndiye Mungu, ndiye baba yake, akamwambia chagua mitume. Na kuuliza, kwa nini Yesu alichagua mitume 12? Ukiingia katika mafikiri au ukiingia, watu wengine walitamani kufanya nini? Kuenda na Yesu. Lakini Yesu alifanya nini? Aliwaambia no, nendeni muhubiri Injili. Akawachagua 12. Hao mitume ambao waliokuwa chagua 12 ni hiyo hiyo Israeli ya mpya, kama vile Yakobo Mungu alipombariki Akambariki akamwambia, wewe hautaita nani? Hautaita tena nani? Hautaita tena ya Jacob na kuwa Israeli. Ni hivyo hivyo Yesu akakuja na hiyo mission. Na mission kwa kufanya Israeli ya kiroho ilibidi kukuwe mitume 12. Na hiyo mitume 12 ndiyo Israeli ya nini? Mwanzo ya Israeli ya kiroho ilipoanzia. Ndipo sisi tukatoka, sisi tukakuwa wana wa nini? Wana wa Israeli. Bwana tusaidie sana. Mitume 12 ambao Bwana aliyowatia ndio walifanya nini? Walifanya hiyo competition na kumalizia mwisho ya Israeli. Bwana tusaidie. Kwa kuendelea na muda wetu, sababu tunaona muda unapita, tutakuja kuendelesha tusikie Israeli ya pili iliishia wapi. Bwana tusaidie sana. Lakini napenda nikwambie mtoto wa Mungu, Yesu alipokufa msalabani alikufa kwa ajili yetu. Aliyoenda kwa ajili ya Israeli ambayo ya mwili ilifika, walimkataa. Tukafanyika kuwa watoto wa nini? Watoto wa Israeli. Nikisema wewe na mimi tuko wachaguliwa. Angalia wapi kunasimama. Bwana anatuambia tufanye mapenzi yake. Huwezi kuwa mwana wa Israeli katika hii Israeli kipindi ya pili kama huamini Yesu, kama hufanyi mapenzi ya Mungu. Sababu Biblia inatuambia sema, mimi ndawabariki, mtafanya kitu yote, lakini mtembee na mimi mapenzi ya Mungu, ili watoto wa Mungu tusimame. Bwana afanye nini? Akuwe kwa ajili ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Acha Mungu abariki. Tunaenda kumalizia tusikie Israeli ya pili ilifika ikaishia wapi, na tutakuja kumalizia historia ya Israeli ya tatu. Bwana asifiwe sana. Israeli ya pili ambayo tuko nayo ndio wote ambao wanaomwamini Yesu, nao wale walikuwa wa agano la kale, na wale wenye walikuwa hivi agano la kale watu wamemalizika, tunakuwa generation yenyewe, na sisi tunakuwa Israeli ya pili. Simama na Yesu, penda Yesu, fanya mapenzi ya Mungu. Nikwambie ndugu yangu, usipofanya mapenzi ya Mungu, hata unaweza ukasema wewe huku na huku na huku, hautaona mkono wa Mungu. Bwana atakuangalia, sababu kuna baraka ambazo zinakuja, lakini shetani hapendi tuzipokee. Anapima mioyo yetu, anatia kitu yetu. Lakini naomba siku ya leo, ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, tusimame, tumwambie Bwana atusaidie. Sisi ndio Israeli, tukuwe watu wa kutimiza agano hii jipya ambayo Bwana alileta, ili kweli tuangalie Israeli ya mwisho ya siku tunaenda kumngoja Yesu Kristo akirudi. Bwana asifiwe. Bwana abariki jina lake na neno lake libarikiwe na neno lake likae ndani mwetu milele na milele. Let's say amen. Basi tunaingia.